Ungezaliwa Ulaya labda kwa wazungu. Nenda, Mungu alikuwa na uwezo huo. Wasingezaliwa kwa baba huyo, wasingezaliwa kwa mama huyo, wasingezaliwa kijijini hicho, wasingezaliwa hapo Kasulu, wasingezaliwa Nyasha, wasingezaliwa Msambara, wasingezaliwa Burundi, usingezaliwa Kongo, ungelizaliwa Israeli, ungezaliwa Marekani, ungezaliwa Kondoa. Mungu alijua. Lakini cha ajabu unazaliwa kama nzwiri. Kwa nini alikubali uzaliwe kama nzwiri? Kwa nini alikubali uzaliwe mwambao maziwa? Maji yanaishia hapo, ukazaliwa hapo. Kwa nini alikubali uzaliwe Kiganamo? Jibu swali, kwa nini alikubali uzaliwe Kiganamo? Ukusema mimi hapana, sifai kuzaliwa Kiganamo. Makucha mmepaka rangi, kucha zote ni rangi, kubadilisha badilisha tena, mnaweka kwa wataalamu wanapata kuishi tu. Kuna Mungu kusudi lake aliona ujikwae kikucha kitoke, au iwe na funda kitoke, au miguu ipinde, ndipo inaweza ikatengeneza njia ya kukaa vizuri. Maana njia zinatengenezwa na watu. Kwa hiyo wote miguu ikienda hivyo, njia haiwezi kupanuka. Ili njia ipanuke, mingine miguu ipinde, ili njia iwe pana. Unaona hamna, Mungu alinikosea, sikufaa kabisa hivyo. Mimi nafaa kabisa nizitundike nywele, nikifanyaga hivi nakuwa kama mzungu. Naomba usibadilishe rangi hiyo, rangi ambayo ulipewa mweusi, hapana. Nataka zenyewe zile za kizungu, nifanya hivi. Yote hayo ni mwili unakudanganya, mwana wa Mungu. Yote hayo ni ubatili mtupu. Amesema aliyechezea dunia wanawake 700 na wafanyakazi 300 wakawa 1000, wote akarundika. Mwenye alikuwa na uwezo wa kuwa na dhahabu, kujenga nyumba za dhahabu, kujenga kabisa, kupanda maua ya kila sura na kila nani na kila rangi na maua ya manukato ya kila kitu. Alipojinusa yale maua, alipoyazoea akaona ni ya kawaida, akaona ni ubatili mtupu. Wana wa Mungu, kwenye dunia hii hakuna jipya. Kila mtu alipo amehesabiwa siku zake. Kwa hiyo namna vile unavyojitengeneza, siku zako ziko kwenye rekodi. Hata kama umekuwa mwekundu kama plastiki hiyo ambayo tumekalia, lakini bado tu kile alichokifanya Mungu atakiona ni chema. Kuna vitu vitakavyotupeleka jehanamu kwa sababu ya utaila wa akili zetu. Taka nizae kwa mpango, maana inawezekana kuwasomesha, sina uwezo huo. Wewe ulisomeshwa na nani? Upo unaishi hapo unaishi. Hata kama ungekuwa wewe umezaa mmoja kwa unataka kumsomeshe, atakutana na radi. Malengo yako yote uliokusudia kusomesha yamekwamia ya pembe. Lakini wewe unakiomba wote wakisoma watakaofagia soko na chai. Maana nao makusudi ya Mungu ili wapawe pasafi. Omake mgawanyo Mungu kwa kusudi lake akatengeneza hivyo. Mimi leo ni mchungaji, lakini wapo madaktari, lakini pia wapo ambao ni walimu, wapo kabisa mainjinia. Akidesign ramani unaiona, akiisoma, na wengine ni mafundi simu.
Hapa kwa unitengenezee. Anakwambia leta shilingi 50,000, naomba unipunguzie. Imeharibika nini? Kwamba ndio hivi niko nakutengenezea, uvijui hata kanyea kanakopita kwenda. Mungu amemfanya kuwa kusudi aishi. Mathayo 23. Mathayo 23. 23. Nisomee mstari wa 25 na wa 26.
Neno la Mungu linasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chana, ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi.
Jamani, haleluya! Haleluya! Anawaeleza ninyi wanafiki, kwa nini mnasafisha nje ya kikombe wakati ndani kuna uchafu? Sema wewe Farisayo, wewe mnafiki, safisha kwanza ndani. Kiendelea naendelea kusema kwamba sawa na makaburi yaliyopakwa chokaa, ndani kuna vimifupa. Unaujali mwili wa nje wenye unaharibika, unaujali mwili wenye unaoza, hata kama ukidungwa tu na kamwiba kadogo tu kadogo utatimua usaha, hata kama utabandikwa tu kihoma mdudu tu huyu mbu kungwi ndani, siku tatu hauli, wakikuletea nyama vitaki vinanuka, ikiletea dakala samaki mzuri, tukuletea masaka kitimoto kenyamako hilo ni mwili. Ndio nalihangaikia sana. Nafiki, nafiki, safisha ndani kwanza, huko ndani roho yako ya hakiki inayempenda Mungu kweli, imemwapia Mungu kumtenda dhambi kweli. Baada ya hapo wakashughulika na mambo ya nje. Mnafiki ni mtu ambaye unaweza kucheka naye na kuongea na kupenda, ukaongeza Kiingereza jamani, wasema umeongeza Swiss, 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 sijui ni Swiss, sijui ni Switch, sijui ni vitu gani, wewe unajua. Ongeza na kuongeza, lakini mnafiki mkigeukiana hivi na kutemea mate. Ndio Mungu anapokuangalia anaangalia namna ambavyo mwili wako umeuhembo sana kuliko mambo ya rohoni. Upo tayari kushinda saluni mpaka kwenye ibada. Anaangalia naona hili hapa basi tu. Ndio maana sema msomaji mmoja amesoma ambapo hatukuwa tumeelewa mawazo yako si mawazo ya Mungu. Lipumbavu limoja, lijinga limoja likafanikiwa kipato, likavuna sana, halafu likaanza kuunda miundo kwamba nataka nile nifurahi tena nile kwa anasa. Sauti ikashuka saa hiyo hiyo, ambia pumbavu wewe, leo hii roho yako naitaka. Hivi vitu vinabaki vya nani? Siku ile nimesafiri na mama mmoja amepaka mafuta kwenye nywele, nywele ziko hivi.
Mpaka nikamwomba jamaa mmoja, tulikuwa tumekaa sasa, naomba tubadilishane kiti. Hiki kiti kinanisumbua, kumbe naogopa harufu.
Amen. Sema tupone.
Naogopa harufu, kabla naomba tubadilishane hiki kiti, mimi hapana. Harufu. Wamepakia madawa kwenye nywele. Nywele wamejichambua chambua, lakini harufu. Chambua tu. Ukitaka kingine kaje kwenye jicho, kingine kaje kwenye sikio, kingine kabaki hivi. Haina shida. Tukikupeleka magereza tunakunyoa kio, tunabaki na upara. Upara tu tunang'oa, maana pale hatutaki uchafu, maana nywele zinatunza chawa. Ni kwenye msongamano tunashevu vyote, unabaki ulivyo, vinavyobaki hivyo hivyo ulivyo, ambavyo sasa Mungu anavyotaka. Kule hakuna rangi, hapo tu hapo mlimani magereza hapana rangi, hamna. Na liko poli moja la nywele juzi nikaliulizia pale, wanaliuza 20,000 na kutengeneza nywele. Naenda unadundika msuko mkubwa, unanunua rasta, wanavikunja kunja wanavyojua, unaenda unajigonga gonga, unalipa shilingi 20,000 kwenda mpaka huko 50. Ukija kudumbukiza sadaka 500. Mungu anakuangalia sema, taila hili lijinga hili halinijui mimi muumba nilivyomuumba, kwa maana nilikuwa na uwezo wa kumtengenezea, kumsokotea hizo nywele zikasokotwa zikakaa hivyo anavyotaka yeye. Safisha ndani. Ukisha kusafisha ndani pakawa safi, Mungu anakuwekea tiki.
Amen.
Maana yeye anasema anauchunguza moyo, ndio anauangalia. Anakuangalia moyo, anaangalia vilivyomo, anasema mwanangu, napendezwa nawe hapa duniani. Zaburi ya 33 mstari wa 8.
Zaburi sura 33 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche. Maana yeye alisema, ikawa, na yeye aliamuru, ikasimama.
Haleluya. Yeye akisema saa 8 juu ya alama fulani haupo, yeye haupo. Sababu hapa sina ubao ningekuonesha njia za mwanadamu. Mwanadamu amekaa kwenye dunia ya duara. Kuma kwenye hiyo nani, kwenye hii dunia ya duara ndimo mna barabara za kwenda mlimani, za kwenda Murufiti, za kwenda Kanazi, za kwenda Heru, za kwenda Dar es Salaam, za kwenda Mwanza, za kwenda huko Arusha, za kwenda huko, za kwenda Shamba, za kwenda Kitandani, za kwenda kutembea, za kwenda kazini, zinazokwenda Kagera, zinazoenda Mnadani, zinazokwenda Sofia, zinazokwenda kwenye nyumba kile ambacho najua. Hizo ndizo njia za huko duniani, huko mzunguko. Sasa ukikuta kwenye kaika zaidi, mpaka nasema kwamba hapa ndipo nilichimbiwa shimo, hapo hakuna kuvuka. Ukitaka kuruka mguu unarudi pale pale na kichi huu Machaki hayupo. Kwenye hivyo vinjia vya humo duniani ndipo unakutana nako kashimo kako na ti Amesema mambo mengine wewe hayo nayo yafanya ni ya ziada yako tu, lakini alishamaliza kusema kile alichokifanya ni chema. Mwogope Mungu, tengeneza hofu ya Mungu, tengeneza hofu ya Mungu na uone huyu Mungu ni mnyenyekee.